Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak anaamini kwamba Ukraine itakubaliwa katika NATO kulingana na chapisho la ukweli wa Ukraine na machapisho mengine ya Ukraine. Sunak alitoa tamko hilo siku ya Jumatano katika mkutano na kikundi cha waandishi wa habari wa Ukraine. Nakubaliana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, ambaye alisema kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO. Lakini pia tunahitaji kuzingatia hali ya sasa. Kwangu mimi hii ina maana kwamba lazima tuwe na mpango wa kuhakikisha usalama wa Ukraine. Na sio tu hivi sasa lakini pia kwa muda mrefu. Sunak alinukuliwa na Ukrainska Pravda. Kwa kweli njia ya Ukraine ya wanachama wa NATO inapaswa kutolewa kwa vifaa vingi zaidi ambavyo vinakidhi viwango vya NATO, pamoja na kuhakikisha utangamano wa vikosi vya kijeshi vya nchi tofauti na jinsi wanavyotumia vifaa hivi. Sunak aliendelea, mafunzo ya marubani wa Ukraine kuhusu mbinu za NATO pia ni sehemu ya mchakato huu. Tunaweza kufanya kazi hili tayari sasa, pia kufanya kazi katika kuhakikisha usalama wa Ukraine kwa muda mrefu.